Shalom, shalom, shalom.
Shalom.
Tunapenda kumshukuru Mungu, yeye Mungu wa ajabu.
Amen.
Mungu ni mwaminifu, aliweza kutuita katika kijiji cha Kaduda,
Hakika.
na historia ni kwamba hapa ndipo nilipozaliwa katika kijiji cha Kaduda. Nimelelewa hapa, Sunday school yangu nimejifunzia hapa hapa katika kanisa la PAG.
Amina.
Mungu alipoanza kunituma kwenda kujifunza ndo alinitoa katika mkoa wetu huu wa Geita wa sasa. Zamani ilikuwa ni wilaya. Mkoa wetu ulikuwa ni mkoa wa Mwanza.
Amen.
Amenipeleka Arusha, Dar es Salaam, nimeenda Kenya kwa ajili ya huduma.
Amina.
Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu yeye Mungu ni mwenye nguvu.
Amen.
Tunamshukuru Mungu, amekuwa upande wetu. Nina mke wangu ameniambatanisha naye Mungu.
Amen.
Kwa akili zangu mimi nisingeweza kumtafuta, ila Mungu ndo aliyenikutanisha.
Amen.
Na sasa hata kwenye huduma tunatumikia Mungu kwa sababu yeye Mungu anatuwezesha.
Amen.
Kwa majina anaitwa Apostle Yohana Fortunatus Wazinza.
Amen.
Nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen.
Na yeye amenipanda katika kanisa ambalo tumelianzisha. Mwanzilishi Mungu ameniita.
Amen.
Mke wangu akaambatana na mimi kwa ajili ya kuja kuianzisha kazi ya Mungu.
Amen.
Napenda niwakaribishe Kaduda, Katoro, Geita. Kwa kweli tunapenda kumshukuru pia Mungu sana. Ameweza kutukutanisha na watu wengi, marafiki mbalimbali. Napenda kumshukuru Mungu kwa hilo. Kwanza hasa shukurani zangu nyingi ziende kwa mke wangu kipenzi. Anaweza ajitambulishe jina lake.
Shalom, shalom.
Shalom.
Ninamshukuru Mungu kwa neema ya pekee kabisa ya kunikutanisha na mtumishi wa Mungu. Ninamshukuru Mungu sana. Tuko mahali hapa katika kijiji cha Kaduda mkoani Geita, jimbo jipya la Katoro. Tunamtumikia Mungu mahali hapa. Tunamshukuru Mungu kwa kibali hicho alichotupa, maana kwa akili zetu tusingeweza kusimama, lakini kwa sababu Mungu yuko upande wetu ndio maana tunasimama hivi tulivyo.
Amen.
Kwa majina naitwa Lydia Exaveri, nimeokoka na mpenda Yesu. Ninatumika katika kanisa la Washindi chini ya Apostle Yohana Fortunatus.
Yes.
Ninamtukuza Mungu mahali hapa. Nina furaha, nina amani kutumika katika madhabahu ya Washindi.
Amen.
Karibuni sana wote mnaotutazama, mnaotusikiliza, karibuni katika madhabahu ya Washindi.
Amen.
Muweze kupata haki zenu.
Amen.
Mlioibiwa, mliotekwa, Yesu yuko mahali hapa kwa ajili ya kukukomboa na kukurudishia haki zako zote ambazo adui amezichukua. Karibuni sana katika mji wa Washindi, tuweze kushinda kwa pamoja.
Amen.
Barikiweni sana.
Amen. Tunapenda kuwashukuru sana mnaotufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Mungu akubariki mahali ulipo. Kama una zuio lolote lililosimama juu yako kwa ajili ya kukupinga usifikie hatima yako iliyo njema, kufikia haki yako, Mungu anasema yeye yupo, yeye si mwanadamu. Katika Hesabu amesema yeye si mwanadamu hata aseme nini uongo, na ahadi zake yeye ni za kweli.
Amen.
Kwa hiyo karibu sana kwenye madhabahu ya Washindi.
Amina.
Naendelea kutufuatilia, kuna haki zako utazipata.
Amen.
Kwa sababu wamesema katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 kuanzia mstari wa 20, anasema Mungu walio wake atawatendea.
Amen.
Aliyowakusudia atawatendea. Na wewe mpaka sasa uko hai, umekusudiwa na Mungu.
Amen.
Lazima utendewe.
Amen.
Hakuna baya litasimama juu yako.
Amina.
Hakuna kitu kibaya watakachokutendea maadui zako kifanikiwe. Unapokuwa wa Mungu na kumwachia Mungu awe mlinzi, utafanikiwa.
Amina.
Lakini ukiwa na mlinzi ambaye ni mganga wa kienyeji au bibi amekupa kahirizi fulani, hautafanikiwa.
Hakika.
Waliomtumainia Mungu walifanikiwa.
Amina.
Nawe mtumainie Mungu pamoja nasi katika madhabahu ya washindi, utafanikiwa.
Amen. Amina.
Karibu sana sana sana.
Amen.
Kwa mawasiliano tunaweza kuwasiliana
Amina.
kwa namba ya Facebook, WhatsApp tunayoitumia, tunatumia 0770 85 90 65.
Amen.
Hiyo ni kwa njia ya WhatsApp. Kwa kutupigia, kwa kuongea live kupitia simu, tunatumia simu 0747 76 58 10, utatupata. Mungu akubariki.
Amen.
Mungu afungue njia zako.
Amen.
Lile unalolikusudia lifanikiwe juu yako.
Amen.
Zaburi sura ya 6 mstari wa 6. Yatosha wewe kulia.
Amen.
Yatosha kubaki katika mateso.
Hakika.
Yatosha kuendelea kuzika haki yako. Yatosha kuchezewa na wachawi. Yatosha kupoteza haki zako. Yatosha kuonelewa. Uwe mshindi.
Amen.
Sawasawa na Warumi sura ya 8 mstari wa 37.
Amen.
Tunashinda na zaidi ya kushinda, na wewe ushinde, wewe mama, wewe baba ushinde, wewe kijana wa kiume ushinde, na wewe kijana wa kike au binti ushinde kwa damu ya Yesu Kristo, sawasawa na Ufunuo 12:11 ndilo neno letu kuu katika madhabahu.
Amen. Yes.
Nao akamshinda kwa damu ya mwana kondoo, nawe ushinde.
Hallelujah.
Mungu akubariki, Mungu akuinue.
Amen.
Karibu sana katika madhabahu. Karibu sana, tuwasiliane tuweze kusaidiana, kwa sababu Mungu yuko katikati yetu.
Amen.
Hakuna kitakachoshindikana.
Amen.
Anasema alipo Mungu hakuna jambo linaweza kushindikana. Anasema yeye ni wa wote wenye mwili, haijalishi uko katika mlango gani. Mungu tunayemtumikia mahali hapa si Mungu wa dini.
Yes.
Ni Mungu wa Waislamu, ni Mungu wa Roman Catholic, ni Mungu wa madhehebu yote.
Yes.
Tuko hapa kumtumikia Mungu, hatuko kwa ajili ya kutumikia dhehebu.
Yes.
Mungu aliyetuita kututoa katika mauti, nawe atakutoa katika mauti hiyo.
Amen.
Mungu akubariki, uwe na siku njema kila itwapo leo.
Amina.
Uwe na usiku mwema kila itwapo leo.
Amen.
Uwe na asubuhi njema kila itwapo leo. Mama, unaweza kuambia neno la kuaga.
Nipende tu kukushauri au kukuasa ubaki katika haki ya Mungu ili Mungu aweze kuyabadilisha maisha yako. Wewe ambaye unateswa, una magonjwa, umesumbuka sehemu mbalimbali, haujapata msaada, yupo Mungu katika madhabahu ya washindi. Tufuatilie tu na kuzidi kuwasiliana na sisi ili uweze kupata msaada zaidi, maana yeye ni Mungu wetu wa karibu. Anasema katika Yeremia 23 na mstari wa 23.
Yes.
Anasema yeye ni Mungu wa karibu, si Mungu wa mbali.
Yes.
Haijalishi umbali uliopo wewe, Mungu wetu ni wa karibu.
Yes.
Mahala popote ulipo, Mungu yupo.
Yes.
Ni wa karibu. Na anasema katika Isaya 58 katika mstari wa 14 anasema yeye atupaye haki yetu yu karibu.
Yu karibu.
Unahitaji kupata haki, yupo Mungu wa karibu.
Yes.
Atakupa haki yako.
Kabisa.
Hivyo jiunganishe tu, tuwe pamoja katika Ushindi huu wa kupatiwa haki zetu na Mungu aliye karibu.
Amen.
Karibuni sana, Mungu awabariki. Tuwatakie siku njema yenye baraka na furaha. Siku yako isiishie majonzi, bali iishie baraka za kimungu.
Amen.
Mbarikiwe na Yesu.
Amen. Mungu awabariki sana. Neno la mwisho ni katika